Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama, ambapo mpaka sasa kuna taarifa zimeweza kuzagaa kuhusiana na mchezaji huyo kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili, ambapo taarifa hii imekuwa ni kubwa sana. Ukiangalia kwa upande mwingine Simba kwa wakati wanamuuza mchezaji huyu, basi inavyosemekana kwamba hawakutaka kumuuza, lakini kwa upande wa Chama tokea amejiunga na kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane ya nchini Morocco, amekuwa na maisha magumu, hapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Ndio maana klabu ya soka ya Simba kwa sasa wanaamua kumrejesha mchezaji huyu. Ni moja ya wachezaji ambao aliipa mafanikio makubwa sana klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo taarifa za ndani kabisa ambazo tumeweza kuzipata kutoka kwa mchambuzi wa soka katika kituo cha Wasafi FM katika kile kipindi cha Sports Arena. Hapa tukienda kumwongelea Ricardo Momo, watu wengi hupenda kumuita mzee wa kudere, mzee wa ndani kabisa, anakuambia kwamba mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama basi swala la muda tu kurejea katika nchi ya Tanzania, huku Edo Kumwembe na yeye mwenyewe akizungumzia swala hilo na kusema kwamba Chama anarejea tena katika nchi ya Tanzania. Ngoja turejee kwa kile ambacho kinachosemekana kwa sasa. Taarifa kutoka kwenye moja ya vyanzo vya habari kutoka Zambia zinasema kwamba kiungo mshambuliaji wa klabu ya RS Berkane Clatous Chama atarejea katika kipindi cha dirisha dogo kwenye moja ya klabu kubwa kwa makubaliano ya kuuziana mchezaji na kujumlisha pesa dhidi ya mchezaji, ambapo ifahamike Chama kwa sasa ana mkataba na kikosi cha RS Berkane, lakini taarifa zinavyosema kwamba ni kwamba mchezaji huyu atarejea katika nchi ya Tanzania, atauzwa na baada ya hapo hiyo timu itakayomchukua huenda wakamlipa Chama fedha ambazo atakuwa anaidai klabu ya RS Berkane. Ukiangalia kwa sasa hapati nafasi ya kudumu ndani ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Ukiangalia kwa mtazamo mkubwa, watu ambao kwa sasa wanamhitaji Chama ni klabu ya soka ya Simba na si Yanga kama ilivyokuwa ikiripotiwa. Ukiangalia kwa sasa Yanga wanacheza vizuri, kwa hiyo mpaka sasa hawajafikiria kuamua kuboresha timu yao, lakini Simba Sports Club kutokana na kufanya vibaya, ukiangalia Chama alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wana muhimili mkubwa sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Basi Simba ndio wanaohitaji mkubwa wa Chama. Kwa hiyo taarifa zinazosema ni kwamba Chama atarejea katika klabu ya soka ya Simba. Tunathibitisha taarifa hizi baada ya Chama mwenyewe kufunguka. Chama anasema hivi: Simba ikinihitaji nitarudi kuja kufanya nao kazi, maana Simba ni klabu nzuri sana katika bara hili la Afrika na ninaipenda sana klabu ya soka ya Simba kuliko klabu yoyote ile katika ukanda huu wa Afrika. Ndio maana niliweza kuthubutu kucheza miaka mitatu, sikuwahi kucheza klabu yoyote miaka mitatu. Chama endelea kusema hivi: inaniuma sana kuona Simba inapata matokeo mabaya kwa sasa, maana mimi siku zote nawaombea heri na mafanikio kama wao wanavyoniombea. Ukiangalia kwa sasa masikio, macho yote ya watu wa Tanzania hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, ukiambiwa katika swala la usajili Simba aanze kumsajili nani katika dirisha dogo, wengi watakwambia mrudishe Chama. Ndio maana Chama anasema kwamba yu tayari kurejea katika kikosi cha Simba kama watamhitaji. Kwa hiyo taarifa zinazodai ni kwamba mchezaji huyu anawekwa sokoni dirisha dogo la usajili na tayari Simba Sports Club wameweza kuingia katika kinyang'anyiro cha kutaka kumrejesha mchezaji huyu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa siku ya leo baada ya Ricardo Momo kuiposti picha ya Clatous Chama kakiwa anaonekana Chama, ifahamike kwa upande mwingine Ricardo Momo akaandika hivi: za ndani kabisa, ni swala la muda tu Chama kurejea Tanzania. Kwa chini unajua Manara akakomentije? Manara akaweza kuingia na kusema hivi: karibu kwa Home of Champions Mwamba, akimaanisha kwamba huenda mchezaji Clatous Chama naye mwenyewe akajiunga katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini ukiangalia karata kubwa imeegemea upande wa Simba Sports Club. Kwa sasa Yanga wana Fei Toto, Chama watamhitaji wa nani? Wa nini? Ukiangalia kwa upande mwingine kikosi cha Yanga kwa sasa ni kipana, wana wachezaji wengi, kwa hiyo huenda Simba ndio wakahitaji zaidi sahihi ya mchezaji Clatous Chota Chama, the Triple C, Mwamba wa Lusaka. E bwana, hebu dondosha maoni yako kama ni mshabiki wa Simba. Je, unatamani kumuona Chama akirejea katika kikosi cha Simba? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.